Ni matumaini yangu ni mzima wa afya mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Tunaendelea hapa na sehemu ya 39 simulizi Ndoa ya Mashaka. Kwa hiyo ni kukaribisha sana na usisahau ambaye nakuletea simulizi kwa njia ya sauti. Naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Kabla tujaendelea na sehemu ya 39, tujikumbushe pale katika sehemu ya 38 tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo Danny alikuwa amerudi pale nyumbani kwake na alikuwa akijua kwamba Rachel alikuwa ameondoka, lakini mwisho wa siku alipokuwa ametoka kuoga anamuona Rachel akiwa kitandani mtupu kabisa, kitu ambacho kilimshangaza sana Danny pale. Sasa nini ambacho kiliendelea hapo? Je, ni kweli Rachel atafanikiwa kulala na kaka yake? Kama alivyokuwa ameamriwa pale na Peter. Basi karibu sana mpenzi msikilizaji kwa ajili ya sehemu ya 39. Na kama wewe ndio mara yako ya kwanza umeingia hapa, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe, usiache kucomment, kulike na kumshirikisha mwenzako. Basi karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 39 tuweze kujua nini ambacho kiliendelea hapo. Basi Danny baada ya kumuona pale Rachel akiwa amekaa pale kitandani na alikuwa mtupu kama alivyokuwa amezaliwa, aliamua kumuuliza pale kwa mshangao, Rachel, una nini? Umechanganyikiwa au? Danny alimuuliza pale Rachel, lakini Rachel aliinuka pale kitandani na kuanza kumfuata kaka yake kwa madoido ya hali ya juu, yani kama vile kahaba anavyofanya ili aweze kumtega pale mwanaume. Na ndivyo Rachel alivyokuwa akifanya vile kwa kaka yake. Kiukweli Danny alijihisi kutetemeka. Wakati Rachel alipokuwa akimkaribia alijikuta akimkwepa na kukimbilia pale sebuleni. Ila sasa wakati Danny anakimbia pale sebuleni, taulo lake liliweza kumdondoka. Kwa hiyo naye alikuwa mtupu kabisa. Kiukweli ile hali iliweza kumfurahisha pale Rachel, kwani aliona kwamba anaweza kulala pale na kaka yake kwa muda huo. Danny alitamani kabisa kukimbia nje ya nyumba ile, lakini atakimbiaje sasa akiwa mtupu kiasi kile? Ilibidi tu aweze kujipa pale ujasiri wa kupambana pale na mdogo wake ili aweze kuvaa nguo zake na kukimbia. Yani muda huo hata maneno ya Diana yalikuwa akimwingia pale kichwani mwake. Basi Danny aliinama pale ili kuokota taulo lake, ndipo Rachel alipoenda nyuma yake na kumkumbatia. Yani muda huo huo Danny alijihisi hisia zote kuama na kuhisi kama Rachel ni mwanamke aliyekuwa akifaa pale kulala naye. Hakufikiria kama Rachel alikuwa ni dada yake. Sasa Danny alijikuta akianza pale kumbusu Rachel katika midomo yake. Lakini kwa upande wa Diana alihisi kuchanganyikiwa, huku hofu ikiwa imemtanda. Yani kama ni kweli Rachel atafanikiwa kulala pale na kaka yake, basi yeye atakuwa amekwisha. Alifika pale nyumbani kwao akiwa na mawazo sana, ila baadaye akakumbuka maneno ya yule mama kuwa Zawadi wanaye, ila wanashindwa kumtumia tu. Kwa kweli Diana alienda pale chumbani kwake na kumchukua Zawadi kwenye mikono yake, kisha akaanza kuongea naye. Zawadi mwanangu, naomba unisaidie juu ya hili. Naomba baba yako na shangazi yako wasilale pamoja. Ni laana kubwa sana mwanangu. Yaani laana itafata kizazi hadi kizazi mpaka kizazi chako mwanangu. Nisaidie baba yako asilale na shangazi yako. Nakupenda sana Zawadi wangu. Umeletwa katika maisha yangu kama zawadi, alisema vile Diana. Lakini wakati anaongea maneno yale, Zawadi yeye alikuwa macho, ila muda huo huo Zawadi alijikuta akilala. Sasa Diana alikuwa akijiuliza kuwa ni kitu gani kitafanywa na huyo Zawadi kumsaidia ikiwa mtoto mwenyewe ndio kwanza analala. Basi hakuwa na la kufanya zaidi ya kumlaza pale Zawadi wake kitandani, ila kiukweli siku hiyo hakuwa hata na usingizi. Sasa muda ambao Diana kamweka pale Zawadi kitandani ni muda ambao Danny na Rachel waliingia pale chumbani ili kutimiza ile azma yao ya kuvunja amri ya sita. Ila wakati Danny alipokuwa akimwangusha pale Recho kitandani ili waweze kulala, ghafla walisikia sauti kama ya mtoto mdogo hivi akiwa analia pale chumbani kwao, na sauti ile ilikuwa ikisikika pale kutokea kitandani pale walipokuwepo. Yaani wote walijikuta wakishtuka sana, na kama akili zao hivi zilianza kuwa sawa, kwani Danny alichukua pale shuka na kujiziba nalo, alafu Recho naye alichukua pale kanga na kujiziba nayo. Ila pale kitandani hapakuwa na mtoto, sema sauti ya mtoto akilia ilizidi kufanya kazi na kuogopesha pale Recho pamoja na Danny. Sasa Recho alitumia muda huo mchache kuvaa nguo zake na kukimbia katika nyumba ya kaka yake. Alafu Danny naye alivaa haraka haraka na kutaka kukimbia pale kwenye nyumba yake. Ila alipofika mlangoni alijikuta akisita na kufunga mlango vizuri na kurudi pale kukaa ambapo sauti ya kilio cha mtoto ilikuwa imetulia pia. Yaani Danny alikuwa akijiangalia bila kujimaliza. Alijiuliza sana kuwa alikuwa ameingiliwa na akili ya namna gani pale kwa muda ule. Yaani mimi wakutaka kulala na mdogo wangu kweli? Yaani mimi wakumtamani Recho kweli? Hapana, hii sio akili ya kawaida. Alijikuta akisikitika sana na kukosa kabisa amani. Alishindwa hata kurudi pale kulala na kukaa pale pale kwenye kochi ambapo usingizi uliweza kumpitia. Lakini kwa upande wa Recho, yeye alifika pale nyumbani kwao, ulikuwa ni usiku. Aligonga pale mlango ambapo mama yake alienda kufungua mlango ule na kumshangaa pale mwanae. Ni tangia alipokuwa ameondoka jana yake na kudai kwamba alikuwa akienda kwenye sherehe, ndio muda huu alikuwa akirudi. Ila mama yake alimwangalia tu na hakumhoji chochote pale, ambapo Recho alipitiliza pale chumbani kwake na kuanza kujioji. Alijiuliza kuwa alipata wapi ujasiri wa kuvua nguo zake mbele ya kaka yake. Alijiuliza pia kaka yake alipata wapi ujasiri wa kuanza kumbusu pia kama mpenzi wake. Yaani Recho alijikuta kabisa akikosa amani katika moyo wake. Basi akaamua kujilaza tu kwa muda huo, maana alikuwa na mawazo mengi sana. Ila kulipokucha, Recho aliweza kuamka na kujiuliza kuwa ni kitu gani kilikuwa kikiendelea katika akili yake. Alihisi kama alikuwa ameanza kupatwa na mapepo. Ila mama yake naye alienda pale chumbani kwake muda huo wa asubuhi kwa ajili ya kuzungumza naye, maana hakuwa amemuelewa pia ule usiku alivyokuwa amerudi. Hivi Recho, una matatizo gani mwanangu siku hizi? Unajua kama mimi sijakulea hivyo eh? Recho mwanangu, ulikuwa ni mtoto mzuri sana, mtoto unayesikia kila kitu eh? Nini kimekukumba sasa mwanangu hadi unakuwa hivyo? Hamna kitu mama. Recho, kitu kipo, naomba uniambie, alisema vile mama yake. Na kama mama yake alikuwa akihisi kitu fulani hivi kutokea kwa mwanae pale, basi Recho alijikuta akianza pale kulia na kumkumbatia pale mama yake. Na Recho alikuwa akikumbuka kwamba kama ingekuwa imetokea basi amelala pale na Danny, sijui ingekuwaje, angeweka wapi sura yake kwa mama yake. Ingawa kwa vitendo tu alivyokuwa amevitenda ni wazi mama yake akifahamu basi atamchukia sana. Basi mama yake alikuwa akimbembeleza, ila hakujua ni kitu gani ambacho kilichokuwa kikimsumbua pale binti yake. Basi Recho aliamua kumuuliza pale mama yake, kwani mama, mtu akiwa na mapepo anafanyaje? Yaani kitu gani cha kufanya ili mapepo yatoke? Aliuliza pale Recho, na mama yake aliamua kumjibu pale. Wengine wanaamini kwenye maombi basi mapepo hutoka, na wengine wanaamini kwenda kwa waganga wa kienyeji basi mapepo ndiyo hutoka. Kwa hiyo kote kote inawezekana. Lakini mwanangu, kwa nini umeniuliza swali hilo? Mama, najisi nina mapepo mimi. Na kweli una mapepo, maana hizi sio akili zako za kawaida. Ila mwanangu, nitaangalia namna ya kukusaidia, hakuna shida, alisema vile mama yake. Basi Recho alijikuta akimkumbatia mama yake tena, kwani alijiona kabisa akihitaji msaada kutokea kwa mama yake.
kutokana na vitendo ambavyo alivyokuwa akitaka kuvifanya pale kwa kaka yake. Lakini kwa upande wa Diana alikuwa nyumbani kwao leo, ila alikuwa na mawazo sana. Yaani alitamani kwamba usiku wa jana yake iwe sio usiku ambao ilipangwa kwa Rachel kwenda kulala pale na Danny. Maana Diana alikuwa akielewa wazi kabisa kwamba Rachel alikuwa akitumwa pale na Peter, na yule Peter alikuwa akifanya vile kwa lengo la kumdhuru Diana, maana ni Diana pekee ndiye ambaye alikuwa akizuia pale kazi zake. Basi wakati Diana amekaa pale akiendelea kutafakari, alishangaa siku hiyo mapema kabisa kumuona Danny pale nyumbani kwao, maana alijua mumewe kufika pale ni mpaka jioni atakapokuwa ametoka ofisini. Ila siku hiyo alikuja pale mapema zaidi. Alimkaribisha na kumuuliza kuwa mbona ilikuwa ni mapema kiasi kile kufika pale. Ila Danny alimwambia kuwa amekuja pale kwa ajili ya kumchukua warudi pale nyumbani kwao. Diana hakuweza kabisa kupinga lile, ingawa alisema kwamba atalala hapo kwao kwa wiki nzima. Ila Diana alidhani kwamba ni muhimu sana kwa yeye kumchunga pale mume wake. Basi alikwenda pale kuzungumza na mama yake na alikuwa akimwambia umuhimu wa yeye kuondoka pale na mume wake. Mama yake alikubali na kumruhusu, ambapo Diana alijiandaa kisha akaondoka pale na mume wake. Walifika pale nyumbani kwao na Danny alianza kumweleza mke wake kwa kumuomba kwanza msamaha, alafu akamuelezea kisa kizima cha yeye na Rachel. Nisamee mke wangu, yaani unajua nimejikuta hata kukaa kazini siwezi, ndio maana nimekufuata kwenu. Sawa mme wangu, nimekuelewa, hakuna shida, alisema vile Diana. Lakini alipokuwa ameangalia kwenye kochi la pale sebuleni, ndipo alipoona kichupa cha dawa ambacho Rachel alikunywa na kuchanganya akili yake. Diana alichukua kile kichupa na kwenda kukitupa nje ya nyumba yao, kisha yeye pamoja na mume wake wakaendelea kuongea pale vizuri. Lakini wakati huo Diana alikuwa akielewa kuwa wale walisikia sauti ya mtoto akilia, ambapo mtoto yule alikuwa ni mtoto wao. Yaani Diana ndiye alikuwa amefanya kazi ile. Kwa hiyo Diana alifurahi sana kwa kuona mchango pale wa mtoto wake Zawadi, na alimuona kama ni zawadi katika maisha yake. Ila hakumwambia Danny kuwa yeye alikuwa ameongea pale na mtoto wao, bali tu alimwambia pale Danny itakuwa Zawadi naye akutaka kuona huo uchafu unaendelea kwenye nyumba yetu, ndio maana hali imekuwa vile. Inaweza kawa kweli mke wangu. Unajua hadi sasa najiuliza kuwa ni kitu gani kilifanya mpaka Rachel atake kulala na mimi. Kwa nini Rachel atake kulala na mimi? Yaani haya mambo ni aibu sana ujue. Ila mke wangu nimekwambia kwa sababu ulinitahadharisha. Ya, kiukweli nakupenda sana mke wangu, alisema vile Danny, na Danny alimkumbatia pale mke wake. Lakini kwa upande wa Aisha, yeye alikuwa akiwaza mambo mengi sana kutokana na ndoto ambayo alikuwa ameiota siku hiyo. Alijiona kwamba yeye ndiyo mwenye makosa kwa kiasi fulani hivi. Kwa hiyo alihisi kuwa anatakiwa kwenda kumsaidia pale Amanda. Basi Aisha alipata pale muda wa kwenda nyumbani pale kwa kina Latifa kwa ajili ya kwenda kujisalimisha, huku akiwaza kwamba lolote litakalotokea ni sawa tu, ila aliamua kujitoa kufanya hivyo. Basi Aisha alijiandaa na kutoka pale nyumbani kwao, ila alipokuwa akipita katika zile nyumba ambazo walizokuwa wamefiwa na wale ndugu zao wale, alijihisi maumivu sana kwenye moyo wake, kwani wale walikuwa wamekufa kwa sababu ya gari yake. Alikuwa akikumbuka maneno ya Paulo kuwa gari yake ilikuwa ni mauti. Kwa hiyo mwisho wa siku Aisha alijikuta akijisemea, na kweli gari langu limesababisha mauti lile. Yaani mtaa mzima umekuwa kimya, maana ni misiba imeleta simanzi kwenye mtaa mzima huu. Lakini wakati yupo njiani alikutana pale na Paulo, ambapo Paulo ndiye alikuwa amemuona. Kisha alimuita na kuanza kuongea naye pale. Hivi Aisha, unakumbuka wakati nakwambia gari yako ni mauti ukabisha? Je, ni kitu gani ambacho gari yako imefanya kwa sasa? Lile gari lilikuwa ni chinja chinja na ulipewa wewe kama chambo tu. Na nilivyokuambia unatembea ila unanuka damu ulidhani ni uongo. Ona sasa ulichokifanya. Ila kujisalimisha ni vizuri sana na unatakiwa kumaanisha.
Yaani katika akili yako kusiwe na fikra mbili Aisha, inatakiwa utubu kweli, alisema pale Paulo. Na basi Aisha akaona kwamba ni vyema amwambie pia kuhusu ndoto ya Amanda, jinsi alivyokuwa ameiota kuwa Amanda alikuwa akipata shida sana. Paulo, yeye nimeota vibaya sana hadi moyo wangu ujue unaniuma. Pole sana Aisha, ila mimi sipati ndoto za alipo Amanda, na kiukweli bado nampenda Amanda na namhurumia pia. Ila Aisha, yani wewe unatakiwa kujijutia zaidi, maana wewe ndio chanzo cha kila kitu. Nakumbuka vizuri jinsi ulivyokuwa ukimwambia Amanda kuwa mimi sifai kuwa mwanaume wake, ila leo unajutia. Jamani Paulo, tuachane na hayo, kwa heri, alisema vile Aisha, na yeye aliona kwamba alikuwa ameumizwa sana na yale maneno ya Paulo. Kwa hiyo aliamua kuachana naye pale na kuendelea pale na safari yake. Aisha alifika pale nyumbani kwa kina Latifa. Ila Latifa alivyomuona pale Aisha aliogopa sana na kujikuta akianza kutetemeka kiasi kwamba hakuweza kabisa kwenda popote. Aisha pia aliogopa kumsogelea pale Latifa, kwani aliamua kujieleza kwanza ili kuangalia kama atasikilizwa na Latifa ama atakuwa amsikilizi. Latifa, yote yaliyotokea haikuwa akili yangu. Natumai ulishuhudia vyema. Hivi mimi nina uwezo gani wa kumsukuma mtu na kumuua? Hivi mimi nawezaje kumzaba mtu kibao na kumuua? Kwa kweli sio kosa langu na wala sio akili yangu. Naomba unihurumie Latifa. Nahitaji msaada kutokea kwako, alisema vile Aisha, na Latifa aliweza kuyaelewa yale maneno ya Aisha na kuamini kweli anahitaji msaada. Basi alimwambia pale, Aisha, kuna ustadhi yupo na yupo vizuri sana, basi nikupeleke ukaongee naye ili aweze kukusaidia. Sawa, mimi nipo tayari, twende hata muda huu. Basi Aisha alivyokubali tu vile, muda huo huo Latifa aliinuka pale na kumtaka Aisha aweze kumfuata kwa nyuma, kwani hakutaka kabisa kuongozana naye, na ukizingatia bado alikuwa akimuogopa kutokana na yale matukio yaliyokuwa yametokea. Ni kweli aliwahi kumpigia simu mwenyewe kuwa ampeleke kwa ustazi, ila bado alikuwa na hofu naye. Hivyo basi walitembea mbele na Aisha alikuwa nyuma yake. Ila muda huo wakati Aisha akitembea nyuma ya Latifa, kuna mkaka alifika pale na kumsimamisha na kuanza kuongea naye. Wakati huo Latifa yeye alikuwa akiendelea kutembea akiamini kwamba Aisha alikuwa akimfuata pale kwa nyuma. Basi yule mkaka alianza pale kumwambia Aisha, kuna siku nilikupigia simu kuhusu madini, mbona sikuelewi na mbona sikumbuki chochote, alisema vile Aisha, na kama alikuwa mfahamu mtu huyo. Ah, dada, wala usijali, twende ukayaone, alisema mtu yule. Na basi Aisha alianza kufuatana na yule mtu, na alisahau kabisa kama kuna safari alikuwa akienda pale na Latifa. Sasa huyu kaka alisimamisha pale bajaji na kupanda yeye pamoja na Aisha, alafu akaondoka naye. Lakini Latifa alipokuwa amefika mbele, alihisi kama Aisha hayupo nyuma yake. Basi alisimama ili kumwangalia, na kweli alishangaa kwamba Aisha hakuwa nyuma yake. Ila kwa upande wa Aisha, yeye alikuwa akishangaa kuona ile bajaji ikienda hadi nyumbani kwa Peter, ambapo alifika tu na Peter alienda pale kumpokea na kumkaribisha ndani. Aisha alijikuta akishangaa sana na kujikuta ashindwa kabisa hata kuongea jambo lolote lile. Ila akili yake ilikuwa ikimcheza kwamba yule mtu alimuita pale, maana ilikuwa ni mbinu ya Peter, ila yeye hakutambua mwanzoni. Basi Peter aliingia pale ndani na Aisha na kuanza kuzungumza naye. Hivi Aisha, ulidhani unaweza kufanya kitu mimi nisitambue? Labda kama sitaki kukufuatilia, ila sio wewe unayejua mambo yangu mengi sana. Kwa kifupi, wewe na Amanda kwa sasa mpo chini yangu, Yani hakuna unachoweza ukakifanya nisikufuatilie. Ila Amanda kwa sasa siwezi kumfuatilia kwa sababu kule alipo ni fundisho kwake, kwa kuto kunisikiliza nataka kitu gani. Sasa wewe ulidhani sitojua unataka kufanya kitu gani? Yani sikuamua tu kukufuatilia, ila nilijua wazi kama umerudi nyumbani kwenu. Tena sikuamua kuja pale nyumbani kwa kina Latifa, ila nilikuwa na uwezo huo, na uwezo wa kukukataza usiende kwa huyo ustazi pia nilikuwa nao. Tambua kwamba wewe ni mke wangu na ninakupenda kama ninavyompenda Amanda, Aisha. Alisema vile Peter, na Aisha yeye alikuwa kimya tu akimwangalia pale Peter, kwani alimwogopa sana, ila hakuwa na la kufanya. Kisha Peter aliendelea pale kuongea na alimuuliza pale Aisha, Aisha, vipi bado upo kwenye siku zako au umeshamaliza? Aliuliza pale Peter, na Aisha alikaa kimya kwanza. Alikuwa akiogopa, kwani alikuwa akijua kabisa ni kitu gani ambacho kitachompata. Ni sawa na kile kitu ambacho kilichokuwa kimempata kule gesti. Kwa hiyo alikuwa akijibu huku sauti yake ikitetemeka. Bado nipo. Peter alitambua uoga ambao alikuwa nao Aisha. Basi alijikuta akicheka sana, kisha akamwangalia Aisha kwa makini na kumwambia, aya mke wangu, leo sikufanyi chochote. Ila siku zile niliamua kukufanyia vile kwa sababu ulijizulia tu ili nisikufanyie kitu. Najua kesho utakuwa salama na nitakufaidi vizuri tu mke wangu, umesikia? Kwa leo utaishi utakavyotaka humu ndani, alafu kesho nitapata haki yangu. Alisema vile Peter. Kisha Peter alitoa pale kiasi cha pesa mfukoni mwake, shilingi 50,000 na kumkabidhi pale Aisha, kisha akamwambia, chukua hii hela uende sokoni ukanunue mahitaji yako unayoyataka, kisha uje upike unachokitaka. Yani leo sitokusumbua kwa chochote kile, na kama hela hii haitoshi basi utaniambia nikuongeze nyingine. Nataka leo ufurahie maisha ya hapa nyumbani kwangu, alisema vile Peter. Na Aisha alipokea ile pesa, ambapo Peter akatoa shilingi 50,000 nyingine na kumwambia Aisha kwamba alikuwa amemuongezea. Chukua na hii hapa, ongezea, pika chochote unachokipenda. Nataka ujiachie hapa, yani ishi maisha ambayo ulikuwa ukiishi kawaida tu. Mimi nitakuwa nimelala chumbani kwangu, ila onyo, onyo, onyo kubwa kwako. Usithubutu kwenda sehemu bila ruhusa yangu. Kwa hiyo nimekuruhusu kwenda sokoni tu kwa sasa na sio sehemu nyingine yoyote ile, alisema pale Peter. Na Aisha aliitikia tu na kuondoka muda huo huo kuelekea sokoni. Basi alifika pale sokoni, ila alikuwa na mawazo mengi sana kwa muda huo Aisha. Yani alikuwa akinunua vitu tu pale sokoni, ila akili yake ilikuwa ikiwaza mbali sana, kwani hakuwa na raha. Basi alinunua, ila kuna mtu alimshika pale begani na kumfanya ashtuke sana. Kisha akamwangalia mtu huyo ambaye alikuwa ni Pamela. Kwa hiyo Aisha alijikuta akimshangaa pale Pamela. Pamela, alisema pale Aisha, na Pamela alijikuta akicheka pale na kumkumbatia Aisha. Kisha walikwenda pale pembeni na kuanza mazungumzo. Jamani Pamela, za tangu siku ile, kwanza Nuru aliponaje? Alafu mbona Nuru afuatiliwi tena? Au bado anafuatiliwa? Shoga yangu, yani siku ile si nilikuhadithia Nuru alikuwa amepona kwa sababu alikuwa ameangusha msala kwa mama yangu. Yani mama yangu anapenda hela jamani. Si alichukua ile hela kwa ajili ya kwenda kununua mahitaji ya kula wadogo zangu. Unajua mpaka leo sijamueleza ni kitu gani ambacho kinanisibu, maana huwa naona aibu kumweleza mama yangu. Jamani Pamela, sasa mama yako akupata shida na zile hela? Sijajua, ila nimemuuliza mama, unachukua hela hata hujui imetokea wapi? Unajua akanijibuje? Ehe, amekujibu vipi? Eti mimi nasali wewe.
Kwa kweli nilivyoona zile hela kwa Nuru nikamwambia nipe, nitazitakasa kwa damu ya Yesu. Na kweli nikanunua mahitaji ya nyumbani. Kwa hiyo mama nilimsikiliza tu, yani utadhani sisi wengine hatusali jamani. Yani mama ashukuru tu, maana 40 yake ilikuwa haijafika. Ujue yule Peter sio mtu wa masiara, eh? Yani mpaka oro wangu wote wa hela sikuweza kuokota shilingi 10,000 ambayo niliiona njiani. Sikuweza kabisa kuiokota. Nilijikuta nikiogopa mno, alisema pale Pamela. Ila Pamela, zile pesa Peter akuzinuia mambo mabaya, maana alikuwa na lengo la Nuru afike pale nyumbani kwake akiwa na akili zake timamu. Lakini vipi Nuru amfuatilii tena? Kwa upande wa Nuru mimi sijui. Ila siku hizi Nuru yupo kwetu na ninamuona huwa anakwenda kanisani na mama. Sema sijawahi kumsikia kuhusu kufuatiliwa. Ila shoga yangu, nina tatizo. Tatizo gani? Mwenzako nina mimba. Na nadhani ni mimba ya yule jamaa. Yaani naogopa kabisa kumfuata na kumwambia kwamba nina mimba. Yaani kiukweli naogopa sana ujue Aisha. Pamela, pole sana. Kwa hiyo wewe ulitakaje na hiyo mimba? Aisha, mimi nimesema kwamba nikipata pesa nitakwenda kuitoa. Sitaki kumshirikisha mama nyumbani wala mtu yoyote yule. Maana najua wataanza kuniambia kwamba nisitoe mimba nizae tu. Laiti kama wangejua kuwa ni kitu gani kipo kwa huyu tuliyetembea naye, nadhani wangenisaidia kwenda hospitali kutoa hii mimba. Pamela, kwa hiyo sasa hela utatoa wapi? Kuna mchumba wangu alisafiri, ila leo au kesho anarudi. Nitaenda kuonana naye na kuongea naye kuwa nina shida na hela, ila simwambii kama ya kutolea mimba. Yaani akinipa tu naenda hospitalini kutoa. Sawa. Ila njia za kienyeji za kutoa mimba umeshawahi kujaribu shoga yangu? Yaani huwezi kuamini. Nimekunywa magadi, ila mimba hii imegoma kabisa kutoka. Pole Pamela kwa hilo. Basi wakaongea pale na kuagana, ila Pamela kumuuliza Aisha kama anaishi wapi kwa kipindi hicho na alikuwa akielekea wapi. Na Aisha hakumuuliza chochote, ila aliondoka pale na kujisemea kwamba hatomwambia chochote Peter kuhusu mimba ya Pamela. Sasa kwa upande wa Rachel akiwa nyumbani kwao, aliwaza yale yaliyokuwa akitokea kwake, kwani bado hakuwa na raha katika moyo wake. Kila akifikiria alikuwa akikosa amani kabisa katika moyo wake. Ila simu yake ilianza kuita na alipokuwa akiangalia alikuta Baraka ndiye alikuwa akimpigia katika simu yake. Basi alipokea simu ile na kuanza kuongea naye. Hivi wewe Rachel, kilichokushinda kulala na kaka yako ni kitu gani? Aliuliza pale Baraka baada ya Rachel kupokea simu yake. Baraka, unazungumzia nini wewe? Rachel, unaniuliza swali hilo? Unajua ni hela ngapi tungepata baada ya wewe kufanya hivyo? Baraka, kwa kweli hapana. Nimeshindwa kabisa. Kama ni hela basi sio kunichanganya namna hiyo. Jamani, sitaki pesa ya namna hiyo. Sitaki kabisa mambo ya namna hiyo. Mimi sitaki kabisa. Siwezi kutembea na kaka yangu Baraka. Hivi Rachel, kwa nini unakuwa mjinga kiasi hicho? Kwani ukitembea na kaka yako nini kitapungua kwako? Utapungukiwa na nini? Utabaki kuwa Rachel hivyo hivyo. Sasa kwa nini ushindwe kutembea na kaka yako? Kwani umeambiwa hiyo yako itagandia kwake? Baraka, hapana, siwezi. Kama tunaachana tuachane tu, ila kutembea na kaka yangu mimi siwezi. Laiti ungejua alichonitenda huyo Peter, hata usingesema. Peter amekutenda kitu gani kwani mke wangu? Aliuliza pale Baraka, na Rachel alianza kumsimulia jinsi siku ile walivyokuwa wameondoka pale na jinsi alivyokuwa amefanyiwa pale na Peter.
Kiukweli ile habari ilikuwa kama imemrudisha Baraka sawa, kwani na yeye aliweza kujihisi kuwa jambo ambalo alilokuwa amelifanya kumbaka mama yake na Diana alikuwa jambo zuri. Alijikuta akijihisi vibaya sana na kukata simu yake. Rachel yeye alibaki tu kusema aro bila kupata majibu yoyote yale. Kwa hiyo na yeye aliamua kuweka simu yake pale chini, lakini alikuwa akijiuliza jambo moja. Kwa nini Peter alikuwa mfuatili tena? Kuhusu kulala pale na kaka yake, yani Peter alikuwa mfuati pale Rachel. Alikuwa akiwaza, ila aliombea Peter asimfuate tena, maana alikuwa akimuogopa sana. Kwa upande wa Amanda, yeye alikuwa amenyong'onyea sana na njaa ilikuwa ikimuuma. Basi aliamua kumbeba pale mwanae na kujaribu kutembea tembea, labda atakutana hata na mti wa matunda ili aweze kula. Ila wakati anatembea kutafuta mti wa matunda, basi mtoto wake alianza kulia. Na alilia kiasi kwamba yeye mwenyewe ile sauti ya mtoto wake ilikuwa ikimtisha. Alijaribu pale kumbembeleza, lakini mtoto hakubembelezeka. Njaa nayo ilikuwa imemshika haswa. Lakini wakati Amanda alipokuwa akitembea, alikutana na mama mmoja hivi. Na wakati huo Amanda alikuwa amembeba pale mtoto wake. Ila yule mama alimsimamisha pale Amanda na kuonekana kama kumuuliza jambo hivi. Ila sababu ilikuwa ni lugha tofauti, basi Amanda alijikuta amuelewi yule mama alikuwa akimaanisha kitu gani. Basi alijikuta tu akimwambia mama yule, "Sikuelewi." Lakini yule mama pia alionekana kutokumuelewa pale Amanda na kuanza kumfokea. Ila Amanda hakumuelewa yule mama alikuwa akiongea kuhusu kitu gani. Ila yule mama alionekana kufoka sana na alikuwa akitumia muda mrefu sana kuongea. Ingawa Amanda hakuwa akijua lugha ile, ila kwa jinsi yule mama alivyokuwa akiongea ni wazi alikuwa akimfokea yeye. Lakini yule mama alijikuta akichukia sana baada ya Amanda kutokumjibu na kujikuta akimzaba kibao pale Amanda. Yaani kile kibao kama kilienda kuamsha akili ya Amanda, kwani hakuweza kumwangalia zaidi yule mama na kuanza kukimbia tu. Alikimbia na kurudi pale alipokuwa amefikia, ila mtoto wake bado yeye alikuwa akiendelea pale kulia. Alilia sana mpaka giza lilipokuwa limeingia, na bado mtoto alikuwa akiendelea kulia, na Amanda yeye bado alikuwa akiendelea pale kumbembeleza mtoto wake. Kiukweli Amanda alijikuta mpaka akianza kulia mwenyewe kwa ajili ya kumbembeleza mtoto wake, kwa sababu mtoto alikuwa nyamazi. Ila Amanda akakumbuka jambo moja kwa muda huo. Akakumbuka siku ambayo mwanae alilia sana pale nyumbani kwao, na Diana alipigwa simu pale na mama yake, ambapo Diana alimwambia mama yake aweke simu sikioni pale kwa mtoto. Na baada ya kuzungumza maneno kadhaa, mtoto yule aliweza kunyamaza. Basi Amanda akakumbuka kwamba Diana alivyokuwa amemwambia kwamba alimuita pale mtoto kwa jina lake, ndivyo ilifanya mtoto aweze kunyamaza. Basi akamshika pale mtoto wake na yeye akajaribu pale kumwambia, "Mwanangu Mashaka, naomba unyamaze." Alisema vile Amanda, na alishangaa kuona tabasamu kwenye sura pale ya mtoto wake. Muda huo huo mtoto alinyamaza. Alafu baada ya muda kidogo Amanda aliona sahani ya chakula ikiwa imeandaliwa kwa ajili yake. Kwa kweli Amanda alijikuta akiogopa sana, kwa sababu alijua ni yale mambo ya Peter yale kumletea chakula na kujikuta akiwa ameingiliwa. Ila kwa kuwa alikuwa na njaa sana, basi alijikuta akichukua chakula kile na kuanza kula. Alikula chakula kile na kujikuta akiwa ameshiba. Na alipojiona kwamba yupo sawa baada ya kushiba, alitandika mahali kwa ajili ya kulala kisha akalala. Sasa kwa upande wa Diana, yeye akiwa amelala pale na mume wake, usiku wa siku hiyo alijiwa na ndoto, na kwenye hiyo ndoto alimuona pale mtoto wake Zawadi, alafu aliona akiongea jambo na Zawadi. Basi Zawadi alionekana kumsaidia jambo lile. Yani ilikuwa ni ajabu sana kwake. Hadi anaamka asubuhi, Diana alikuwa akitabasamu tu, kwa sababu bado alikuwa akifikiria ile ndoto ambayo alikuwa ameiota usiku wake.
Danny anamshangaa pale Diana leo jinsi alivyokuwa na furaha na kumuuliza, vipi mke wangu, mbona leo unaonekana una furaha sana? Danny, yani nimeota kuwa huyu mtoto wetu Zawadi anaweza kutusaidia chochote tunachokitaka. Yani huyu mtoto Zawadi ni zawadi katika maisha yetu. Kweli ni zawadi, ila anaweza kutusaidia akikuwa tofauti na sasa. Unajua huyu mtoto ndio anaenda kutimiza miezi 3. Sasa unataka tusaidie kitu gani mke wangu? Mme wangu, chochote tunachotaka. Yani tukimwambia tu anafanya kwa ajili yetu. Hebu Diana, nitolee mazingaombwe yako kwanza. Yani hayo mazingaombwe kafanyie huko, ila sio kwa mwanangu. Yani sitaki mwanangu umfanyie mazingaombwe yako. Maana mtoto mdogo kama huyu uanze kusema tukimwambia chochote kutufanyia atatufanyia, si mazingaombwe hayo. Kuna tofauti gani na wale wanaosema wanabadili karatasi kuwa hela? Jamani Diana, hebu mara nyingine uache ujinga. Alisema vile Danny, na Diana alimwangalia pale mume wake, ila alijua yeye atamtumia mwanae tu hata kama mume wake alikuwa hataki. Ila sababu siku hiyo ilikuwa ni siku ya mapumziko, kwa hiyo mume wake hakuweza kwenda kazini, ikabidi Diana aweze kutulia bila kujaribisha chochote kwa mwanae, ingawa aliota kwamba mwanae anaweza kufanya chochote kile. Sasa kwa upande wa mama yake na Diana akiwa nyumbani kwake, leo alitembelewa na Paulo. Basi mlango ulipokuwa umegongwa, alifika pale mlangoni na kuuliza kwanza, nani wewe? Ni mimi Paulo mama. Sasa huyu mama alihofia kidogo, kwani bado alikuwa na mawazo ya kufanyiwa vibaya pale na Baraka. Kwa hiyo alijua kuwa huyu Paulo naye anaweza kumfanyia vibaya kama alivyokuwa amefanyiwa pale na Baraka. Kwa hiyo mama yake na Diana aligoma kabisa kumfungulia pale mlango. Ila Paulo alimwambia pale mama yake na Diana, mama, nifungulie, mimi sina lengo baya, siwezi kukufanyia vibaya kama Baraka. Alisema vile Paulo. Na kiukweli mama yake na Diana alijikuta akishtuka sana, na alijikuta akipata pale na aibu. Swala lile kumbe lilikuwa sio siri tena, kwani hata Paulo alikuwa akifahamu swala lile. Basi kwa aibu mama yake na Diana akwenda kufungua mlango ule, zaidi zaidi alikwenda chumbani kwake na kujifungia kabisa, kwani alikuwa akihofia sana. Basi Paulo hakuwa na namna zaidi ya kuondoka tu. Na kiukweli Paulo vitu vingi sana ambavyo vilivyokuwa vikitokea pale nyumbani kwa kina Amanda vilikuwa vikimjia pale kwenye ndoto alizokuwa akiziota na kumfanya ashinde kabisa kuvumilia na kujikuta kiropoka. Basi mama yake na Diana yeye alikuwa akijihisi vibaya sana na kuamua kumpigia simu pale Diana ili kumtaarifu jinsi alivyokuwa ameambiwa pale na Paulo. Mama, amejuaje? Hata sijui kajuaje jamani. Ujue mambo ya aibu haya. Usijali mama, yataisha tu, alisema pale Diana na kumpa pale moyo mama yake. Kisha yeye akaendelea pale na mambo yake mengine. Basi Pamela alienda kuongea pale na mpenzi wake na kweli alikubali kumpatia pesa aliyokuwa akitaka. Ila alikuwa akihitaji kufahamu kuwa Pamela alikuwa akihitaji ile pesa kwa ajili ya kufanyia jambo gani. Jamani mpenzi, nataka kufanya biashara, niamini nitafanya tu. Pamela mpenzi wangu, biashara gani kwa shilingi 50,000? Jamani, sikutaka kukuomba pesa nyingi, ila ni biashara kweli. Basi mpenzi wake alimpatia ile shilingi 30,000, alafu akaanza kumsindikiza Pamela kurudi pale nyumbani kwao. Ila walipokuwa njiani, Pamela aliitwa na mtu na kumfanya ashtuke sana. Alipogeuka nyuma alishangaa kumuona mtu alikuwa akimuita alikuwa ni Peter. Kwa hakika Pamela alishtuka sana. Ila Peter alimsogelea karibu na kuanza kumwambia Pamela, Pamela, Hivi umemwambia bwana wako kweli kama una mimba yangu na hela uliyomuomba unataka kwenda kuitoa hiyo mimba ili asigundue? Alisema vile Peter, na Pamela yeye alikuwa kimya tu, kwani kwa muda huo ilikuwa ni kama jambo la kumshangaza hivi, ukizingatia hakutegemea kabisa kama angekutana na Peter pale. Kisha Peter aliendelea pale kuongea. Pamela, ila mimi nitakurahisishia kazi ili hata usihangaike kabisa kwenda huko hospitali kutoa hiyo mimba, umenisikia? Alisema pale Peter na kumsogelea pale Pamela na kumshika pale tumboni, ambapo Pamela alianza kupata maumivu ya tumbo na kuhisi damu kuanza kumtoka. Basi mpenzi msikilizaji, hapo ni mwisho wa sehemu ya 39 simulizi Ndoa ya Mashaka. Nini ambacho kitaendelea hapo? Mpenzi msikilizaji, tuendelee kuungana hapa katika sehemu ambazo zinaendelea. Tumemwona hapo Amanda akiwa ameshatambua ni jina gani amuite pale mtoto wake, na mwisho siku anamuita jina hilo, mtoto ananyamaza na anapata pale chakula. Sasa mpenzi msikilizaji, nini kitaendelea hapo kwa Pamela? Je, mimba ya Pamela itatoka kama ilivyokuwa mimba za Amanda? Basi tukutane tena katika sehemu ambazo zinazofuata za simulizi ya Ndoa ya Mashaka. Na usisahau ambaye nakuletea simulizi kwa njia ya sauti, naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Vile vile kama wewe ni mara yako ya kwanza ndio umeingia hapa, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe. Basi mpenzi msikilizaji, mimi nisio na mengi ya kuzungumza zaidi ya kusema kwamba tukutane tena katika sehemu ya 40 simulizi Ndoa ya Mashaka. Mimi niseme bye bye na siku njema.